Urusi ilileta vita kwa wengine na sasa inarudi nyumbani kwao, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alisema jana usiku. Katika hotuba yake ya kawaida ya jioni ya jana, ZELENSKY alisema ilikuwa haki tu kuwaangamiza magaidi wa Urusi walipo wanapoanzisha mashambulizi yao. Tunaona jinsi hii inaweza kuwa muhimu katika kuleta amani karibu. Urusi lazima ilazimishwe kuingia katika amani ikiwa PUTIN anataka kuendelea na vita sana, aliongeza. ZELENSKY alisema alipokea taarifa kutoka kwa kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi kuhusu operesheni katika mkoa wa Kursk na kwamba kilomita za mraba 1000 za ardhi ya Urusi sasa zipo chini ya udhibiti wa Ukraine. Kauli ya Syrskyi na ZELENSKY zilikuwa mara ya kwanza kwa afisa yeyote mkuu wa Ukraine kutaja wazi uvamizi wa Kursk kwa jina. Syrskyi amesema Ukraine imeendelea kuendesha operesheni ya mashambulizi katika mkoa wa Kursk siku 7 baada ya wanajeshi wake kuvuka mpaka wa Urusi na kuingia katika eneo hilo. Hata hivyo, katika ripoti yake ya hivi karibuni, taasisi ya mafunzo ya vita ISW, ambayo ni taasisi inayoheshimika, imesema kuwa eneo ambalo Ukraine imeweza kudhibiti linaweza kuwa dogo kuliko kilichodaiwa na Syrskyi, takriban kilomita za mraba 800 badala yake. Maelfu ya watu wamehimizwa kuhamia eneo la magharibi mwa Urusi kwa usalama wao, huku Rais Vladimir PUTIN akiituhumu Ukraine kwa kutenda uhalifu na kuapa kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka kwenye ardhi yake. Rais wa Ukraine alisema shambulizi lolote lilikuwa la haki ili kuilazimisha Urusi kumaliza uchokozi wake. Wakati huo huo, nchini Ukraine, milio ya ving'ora vya mashambulizi ya anga ilisikika kote nchini humo baada ya ripoti za mashambulizi ya anga ya Urusi. Kwa upande wake, PUTIN amesema mazungumzo yoyote ya amani na Ukraine hayawezekani kutokana na kuendelea kufanya mashambulizi kwa raia na kutishia mitambo ya nguvu za nyuklia. Akizungumza katika mkutano na maafisa wakuu Jumatatu, PUTIN alizungumzia uvamizi wa Ukraine katika eneo la mpakani la Kursk pamoja na shambulio la drone lililoharibu kinu cha nyuklia cha Zaporizhia cha Urusi, ingawa Ukraine nayo inawatupia lawama Urusi kwa kufanya hivyo. PUTIN alisema kuwa hatua za hivi karibuni za Ukraine zinaonyesha kwa nini imekataa kurejea kwenye mipango ya kutatua mzozo huo kwa msingi wa pendekezo la Urusi au ramani za barabara zilizowasilishwa na pande zisizoegemea upande wowote. Inaonekana adui akitegemea msaada wa mabwana zake wa magharibi, anajitahidi kuboresha nafasi zake za mazungumzo kwa siku zijazo. Lakini tunawezaje kuzungumzia mazungumzo na wale wanaofanya mashambulizi bila mpangilio kwa raia, miundombinu ya kiraia au kujaribu kutishia mitambo ya nishati ya nyuklia, alihoji. PUTIN aliendelea kusema moja ya malengo makuu ya Kiev huko Kursk ni kuelekeza mawazo kutoka Donbas, ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikijipatia ushindi katika miezi ya hivi karibuni. Lakini matokeo ni yapi? Kasi ya operesheni za mashambulizi sio tu kwamba haijapungua, bali kinyume chake imeongezeka kwa mara 1.5, alisema PUTIN. Kwa kushambulia mkoa wa Kursk, Ukraine pia ililenga kudhoofisha morali ya watu wa Urusi, lakini pia ilipata matokeo tofauti, PUTIN alisema, akibainisha ongezeko la wimbi la watu wanaojitolea kujiunga na jeshi na kutetea mpaka. Lengo kuu la Moscow katika hatua hii ni kuvifukuza vikosi vya Ukraine kutoka kwenye ardhi ya Urusi. Adui atapata jibu linalostahili. Malengo yetu yote bila shaka yatatimizwa, amesema PUTIN. Shirika la habari la Urusi la RT News limedai kuwa ingawa vikosi vya Ukraine vilipata mafanikio fulani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mapigano yalikuwa yamesitishwa na kwamba jeshi la Urusi limekadiria jeshi la Kiev kupoteza takriban wanajeshi 1600 na magari ya kivita 200.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.